Habari gani msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Habari Maalum TV. Nipende kukusalimia tena kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha tena kukutana na wewe asubuhi ya leo ili tuweze kushirikishana maneno ya Mungu. Somo letu la leo linaitwa urejesho. Lakini kabla hatujaendelea, acha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema hii ambayo umetupatia siku ya leo ili tujifunze maneno yako matakatifu. Tunaomba sasa Roho wa ualimu awepo ndani yetu, atufundishe tupate kujua na kufahamu yale ambayo yatupasayo kuyafanya. Katika jina la Yesu Baba, tunajiachia mikononi mwako. Amen. Kama nilivyotangulia kukuambia katika utangulizi, tunajifunza somo linaloitwa urejesho. Labda nizungumzie habari ya urejesho kwanza. Urejesho ni kile kitu ambacho ulikuwa nacho lakini baadaye kikapotea kwa namna nyingine, au kuibiwa, au kilitoweka na hakipo tena maishani mwako. Lakini baada ya muda, neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu kile kitu tukakiona mahali ambapo kilipohamishiwa au kilikopotelea, tunapata neema sasa. Hiyo tunasema kwamba tunakichukua sasa, tunakirejesha mahali pake. Hiyo ndio maana ya urejesho. Na kitu ambacho mwanadamu alikuwa amepoteza pale mwanzo ni ule ushirika na Mungu. Tangu pale katika bustani ya Eden alipoteza ushirika na Mungu. Tunaona kwamba Yesu alikuja kurejesha ambacho kilikuwa kimepotea katika maisha yetu, na Bwana atukuzwe kwa sababu tayari tulipokea urejesho. Tuko kwenye system ya kimungu sasa. Lakini huo ni wokovu au ni maisha ya kimungu ambayo tulikuwa tumepoteza. Lakini kuna namna nyingine ambayo katika pitapita yetu kuna vitu ambavyo vimepotea katika maisha yetu. Amani yako imepotea, umepoteza furaha, umepoteza maono, umepoteza vile vitu ambavyo ni vya muhimu na vya thamani katika maisha yako. Lakini leo Bwana anataka akurejeshee, anataka aone njia ya urejesho ili kusudi uweze kurejeshewa furaha yako. Daudi anaimba anasema, unirejeshee furaha ya wokovu wangu. Bwana anaenda kurejesha furaha yako ambayo imeibiwa. Lakini pamoja na hayo kwamba kuna gharama ya urejesho. Kuna gharama ya urejesho. Wengi tunaogopa kulipa gharama ili kusudi uweze kurejeshewa kile kitu ambacho kimekupotea katika maisha yako. Gharama ya urejesho, lazima ulipe gharama. Na katika kulipa gharama tunamchukua asubuhi ya leo, nimependa tumchukue mtu mmoja anaitwa Nehemia. Katika huyo tuweze kujifunza na kuelewa maana ya urejesho na kulipa gharama ya urejesho ili kusudi tuweze kurudi tena kwenye system ambayo Mungu alikuwa ameiweka katika maisha yetu. Nehemia sura ile ya kwanza, na tunaanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma kwa kifupi halafu kisha tutaendelea kusoma baadaye, tukiendelea kusoma na kujifunza. Biblia inasema, habari za Nehemia mwana wa Hakali. Ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hamani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, Watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hatari na dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Anasema, tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israeli. Haleluya. Nimezungumzia kuna gharama ya kurejesha ambacho kimeibiwa katika maisha yako. Tunamwona mtumishi wa Mungu Nehemia baada ya kusikia habari mbaya ambazo zimetokea katika nchi yake, na yeye akiwa katika hali ya ugenini au katika hali ya mateka, ametekwa, yuko Shushani ngomeni, tumaini kama limepotea, tumaini limeondoshwa katika wilaya yake, imeondoshwa kwa sababu kumbe baada ya kuketi na kuona, anajaribu kuangalia sababu ni nini iliyosababisha hata ile amani, ile furaha imeondoshwa. Anaona tatizo ni dhambi na makosa ambayo yalifanyika katika Israeli. Anarudi mbele za Mungu, anasema kwamba akaketi, akatafakari. Katika kuketi, mwana wa Mungu, kuketi ina maana ni utulivu, unasikiliza. Katika hali ya utulivu yanakuja maarifa au unakuja ufahamu, yanakuja maneno ambayo inakuja ile hali ya kutafakari, na unapata jawabu au unapata jambo fulani ambalo lilisababisha wewe kuwa katika hali ilivyo. Kwa hiyo alivyoketi na kutafakari, akagundua kumbe kilichosababisha ni makosa na dhambi, ikasababisha kuelekea katika hali ya utumwa, amani ikatoweka, wakaingia katika hali ya mateka, wakatekwa mateka kwa sababu ya makosa. Sasa anaingia katika hali ya kuomba, huko ni kulipa gharama. Haleluya! Huko ni kulipa gharama. Anamwendea Mungu, anamsihi, na jambo hilo anamsihi Mungu, kisha anatubu. Biblia inasema kwamba akaingia kutubu kwa niaba ya wengine. Anatubu, anasema tumefanya makosa, usikumbuke tena ile dhambi, kwa sababu wewe Mungu ni Mungu wa rehema. Kumbuka rehema. Mungu ukimkumbusha neno lake, Mungu analiheshimu sana neno lake. Ukimkumbusha kwamba yeye ni wa rehema, ni kweli anakumbuka, anasema mimi ni Mungu wa rehema, atakurehemu makosa yako. Sasa baada ya kurehemiwa makosa, ndipo tunaanza kupokea nguvu ya kurejesha kile kitu ambacho kimeibiwa katika maisha yetu. Kama ni furaha, kama ni afya, kama ni kitu chochote kile ambacho unachokihitaji kilikuwepo lakini ghafla kikaondoka. Achilia mbali kama ni wachawi waliondosha, lakini Mungu atakupa nguvu ya urejesho. Haleluya. Wakati Nehemia anaendelea kuomba, Mungu anaendelea kumpa na ramani namna ambavyo angeweza kurejesha. Haleluya. Na tunaona sasa kwamba ile sura ya pili Nehemia anakwenda kwa mfalme, anaenda kufanya kama kazi yake, lakini tafsiri ya yale mambo ambayo yalikuwepo ndani ya moyo wa Nehemia, kumbuka, yalitokeza usoni. Kile kitu ambacho umekibeba moyoni mwako, mwana wa Mungu, huwa kinatokezea usoni, kinasomeka usoni. Wakati Nehemia anakwenda kwa mfalme, alipofika kwa mfalme anaendelea kufanya kazi yake kama jinsi alivyozoea. Yule mfalme alimtazama sana Nehemia katika uso wake, akagundua jambo fulani katika maisha, katika moyo wa Nehemia. Akamwambia Nehemia, uso wako si kama nilivyokuona jana, leo kuna tofauti. Hata Nehemia alivyotaka kukataa, Mungu mfalme akamwambia hapana, ninaona jambo lisilo la kawaida katika uso wako. Ilibidi maneno yale au Nehemia, ikabidi Nehemia aseme kile kitu ambacho amekibeba moyoni mwake. Moyoni mwake alikuwa amebeba uchungu, namna gani ambavyo ukuta wa Yerusalemu unaweza ukajengwa tena. Naomba tuzungumze kwanza kuhusu ukuta. Haleluya. Ukuta ni ulinzi. Hata kama mtu umejenga nyumba yako, nyumba isiyokuwa na ukuta, ina maana hiyo nyumba haina ulinzi, na vitu vya thamani vilivyoko ndani ya ile nyumba haviwezi kuwa salama sana, kwa sababu nyumba kama haina ukuta, mwizi anaweza kuingia wakati wowote na kuchukua thamani ya vitu vilivyoko ndani ya nyumba. Kwa hiyo ukuta ni ulinzi. Ina maana hawa ukuta wa Yerusalemu anasema kwamba ulikuwa umebomolewa, ina maana Yerusalemu haikuwa na ulinzi tena. Mhalifu alipoingia aliharibu kila kitu, na anasema kwamba hata moto, hata malango yake yaliteketezwa kwa moto, kwa sababu hapakuwa na ulinzi. Sasa kitu gani ambacho nataka tujifunze hapa? Kwamba sisi tumempata Yesu. Yesu ndiye aliyekuja kurudisha thamani, alikuja kurudisha thamani yetu, lakini ile thamani kama haina ulinzi itatupotea. Kama haina ulinzi, ile thamani iliyoko ndani, thamani ya wokovu wetu itapotea. Na kama thamani ya wokovu wetu ikipotea, ina maana tumepoteza kila kitu, tumepoteza mwelekeo, tumepoteza kila kitu ambacho ni cha thamani. Na Yesu anasema mwivi haji ila yeye huja kwa ajili ya kuiba na kuharibu. Kwa hiyo shetani ni mwizi, tena ni jambazi sugu, ambaye ana uwezo wa kuingia na kuharibu thamani yako ndani yako. Ana uwezo wa kuharibu kila kitu. Ana uwezo wa kuharibu afya, ana uwezo wa kuharibu uchumi, ana uwezo wa kuharibu imani, ana uwezo wa kuharibu ndoa, ana uwezo wa kuharibu watoto, ana uwezo wa kuharibu kitu chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo shetani ni mwizi. Sio mwizi tu, ni jambazi sugu mimi naita. Ili kusudi thamani yetu tuweze kuilinda, lazima tujenge kuta. Biblia inasema kwamba Yerusalemu ilibomolewa, kuta wake ukanani. Na Nehemia aliposikia ukuta umeharibiwa, umeangushwa, moyo wake ukauma. Ina maana kama ukuta umeanguka, hakuna tena kingine ambacho kinaweza kikasalia salama. Na kweli hakikuwa salama. Wakati Nehemia yuko kwa mfalme, mfalme anamuuliza maswali na Nehemia akajibu, ikabidi aseme. Haleluya. Ikabidi aseme kweli bila kuogopa, bila kujali kwamba mfalme huyu ninamtumikia, yeye ni mtawala kwangu, au bila kujua kwamba mimi ni mateka kwake, lakini anaisema kweli ilivyo. Mungu anatusaidia tunaposema kweli. Usiogope kusema ukweli. Usiogope mwana wa Mungu. Sema kweli daima, na kweli itakuokoa mahali popote. Kweli itakurejeshea furaha yako. Haleluya. Wala usitake kutoa rushwa mahali popote. Sema kweli kama ilivyo, neno lake linajitetea.
Nehemia hakuogopa, akasema ni kweli moyo wangu umeumia kwa sababu nimesikia taarifa mbaya, habari za nyumbani kwetu. Taarifa mbaya yenyewe hasa ukuta wa Yerusalemu umeondoka. Yule mfalme bila kujali kwamba Nehemia ni mtumwa kwake, anamwambia sasa unataka nifanye nini? Nehemia anamwambia nataka unipe ruhusa nikajenge ukuta. Wana wa Mungu, jenga ukuta. Jenga ukuta katika maisha yako. Jenga ukuta. Jenga ulinzi, ili kusudi vile vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako shetani asije akaiba. Nehemia akapewa ruhusa ya kwenda kujenga ukuta. Na kumbuka, anayempa ruhusa kwake yeye alimchukua kama mateka. Lakini angalia kweli ilivyomweka huru mfalme. Moyo wa mfalme ulitetemeka. Akaona huyu ni mtu wa thamani, hata kama ni mtumwa kwangu. Alimwachilia magari ya farasi, akamwachilia na kila kitu, aende kujenga ukuta. Somo letu linaitwa kurejesha, urejesho. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya moyo wa mtu kuna vitu ambavyo vimeondolewa. Furaha yako imeondolewa, kila kitu yawezekana huoni cha kufanya, amani huna. Lakini Mungu leo anasema anataka arejeshe. Anataka arejeshe amani yako, anataka arejeshe vitu vyako, anataka arejeshe. Na nguvu ya kurejesha ina wewe. Chukua hatua, chukua hatua ya imani. Amini kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa tena. Lile jambo ambalo lilikuwa limeharibika maishani mwako, Bwana anaenda kurejesha. Kwa nini? Mungu ni Mungu wa misingi mipya. Haleluya. Mungu ni wa misingi mipya. Atakupa msingi mpya. Atakupa nguvu mpya ya kwenda kuchukua na kurejesha. Na nguvu hiyo, Biblia inasema kwamba Nehemia akaketi, akatafakari. Alipogundua jambo moja tu alichukua ni maombi. Usikwepe maombi. Kaa mbele za Mungu, tulia mbele za Mungu. Mungu atakupa nguvu katika maombi. Mungu atakupa nguvu mpya katika kuomba. Atakuelekeza namna ambavyo unavyotakiwa kufanya, na kila kitu kitafanikiwa. Kila kitu kitafanikiwa. Kila kitu kitarudi mahali pake. Afya yako itarudi mahali pake. Kila kitu kitarudi mahali pake. Uchumi utarudi kwenye system nzuri. Kila kitu ambacho unaona kama vile kwako kimeondolewa, Bwana anaenda kukirejesha. Ninamwamini Mungu. Amini pamoja na mimi. Haleluya. Na jambo jingine ambalo nataka tuzungumze, Biblia inazungumzia kuhusu urejesho. Mungu anasema hivi katika kitabu cha Yohana. Naomba tusome kitabu cha Yohana. Nenda pamoja nami katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 20, mstari ule wa 23 na mstari wa 24. Yohana, haleluya, sura ya 14 na ule mstari wa 23 na mstari wa 24, Biblia inasema, anasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno nalolisikia silo langu, ila ni lake Baba. Bwana pewe sifa sana. Anazungumzia kuhusu kulishika neno lake, kulishika neno lake. Tunapolishika neno lake, yeye anafanya kufanya makao katika ndani yetu, na yeye anapokaa ndani yetu, yeye hutupa nguvu ya urejesho. Yeye hutupa nguvu ya urejesho. Ina maana Mungu Baba akikaa ndani yangu, hakuna jambo ambalo litashindikana katika maisha yangu. Cha msingi ni kuliangalia neno lake, kulishika neno. Ukilishika neno, umemshika Mungu Baba, umemshika Yesu, umemshika Roho Mtakatifu. Na wote hawa wakikaa ndani yako, hakuna jambo ambalo litakalo kushinda. Utapata nguvu mpya ya kwenda kurejesha kila ambacho kimeibiwa ndani yako. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anapenda tuendelee kukaa katika maisha yake, tuendelee kukaa katika hali iliyo nzuri ambayo Mungu amekusudia. Sasa tukirudi kwa Nehemia, wakati Nehemia amepata nguvu ya Mungu, amepata nguvu mpya kupitia maombi, Nehemia aliondoka kwa ujasiri. Aliondoka kwa ujasiri kurudi Yerusalemu. Na alipofika Yerusalemu, Biblia inasema kwamba akaangalia watu sahihi ambao wanaweza kushikamana na yeye. Akapata wazee, akapata watu, akapata vijana. Akawahamasisha, akawaambia, nimerudi ili kusudi tujenge ukuta. Na Biblia inazungumza kwa sababu watu walikuwa katika hali ya hatari na kukata tamaa, wakamwambia itakuwaje? Asema Mungu ameniambia tutarejesha. Mungu ameniambia tutaujenga ukuta tena. Lazima uwe na imani kwamba inawezekana kwa mara nyingine. Inawezekana. Inawezekana hata kama vitu vimeharibiwa kiwango gani, inawezekana kurejesha tena. Inawezekana. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Usikate tamaa. Nehemia akahamasisha watu na ile kazi ya kujenga ukuta ikaanza. Lakini wakati unapoanza kazi ya urejesho, usifikiri kwamba ni kazi nyepesi. Wapo ambao watasimama kinyume na wewe, lakini wasikutoe. Wasikutoe kwenye neno ambalo Mungu amesema ndani yako. Wakawepo kina Tobia na Sanbalati, wanasema tazama kitu wanachokijenga, hata mbweha akipita huo ukuta wao utadondoka. Lakini Nehemia na watu wake hawakuangalia hiyo. Walichoangalia ni neno la Mungu limesema kwamba hakika kujenga ukuta lazima tuujenge, lazima turejeshe malango yake, lazima turejeshe, lazima urejesho, kwa sababu muda wa urejesho umeshafika. Haleluya! Tambua pia nyakati za urejesho wako. Ukiona kwamba wakati wa kurejeshewa umeshafika, simama katika imani, simama na Bwana, kila kitu kitakuwa sawa. Nehemia wakati anaendelea kujenga, Biblia inasema kwamba wakatokea watu kutaka kushindana nao, kuwarudisha nyuma au kuwazuia. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, nimekwambia urejesho ni kazi. Hakuna mtu aliyeteka mateka halafu kampokonya kiurahisi. Ni lazima, na Yesu akasema kwamba ni nani awezaye kuingia ndani ya nyumba kuchukua vitu vyake asipomfunga? Ni maana ni mtu mwenye nguvu. Huyu aliyeiba ni mtu mwenye nguvu. Ni lazima ushikamane na mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo. Wakati Nehemia anaendelea kujenga, ikatokea vita, wanashindana, wanapigana.
Biblia inasema kwamba hawakuogopa, walishika silaha mkono wa kushoto ulikuwa na silaha, lakini mkono wa kulia ukijenga ukuta. Haleluya. Ina maana mapigano huku wanapigana vita, tunapigana vita, lakini huku tunachukua ambavyo tayari shetani alikuwa ameviiba ndani yetu. Ni lazima upambane, usimame kishujaa ili kusudi uweze kurejesha. Unataka amani yako irejee, unataka furaha yako irejee, unataka ndoa yako irejee. Pambana katika kuomba, usiombe bila, uombe bila kukata tamaa, uombe bila kuchoka, uombe ukiamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na wewe uko pamoja na yeye, vitu vitakaa sawa. Haleluya. Na Biblia inazungumza kwamba wakati wanaendelea na urejesho, na vita ikitokea, wakapigana vita na wakashinda. Sasa tunarudi katika roho, tunarudi kupande wetu sisi, kwamba kuna vitu ambavyo tunahitaji virejee katika maisha yetu. Tunahitaji ndoa yako unahitaji irejee mahali pake. Na ikirejea, jambo kubwa kabisa la msingi, jenga ukuta. Jenga ukuta. Ukuta ni ulinzi, nimesema. Ukuta ni ulinzi. Weka ulinzi ili kusudi shetani asije akaiba tena. Ina maana kuwa mwangalifu kwamba ni wapi shetani alipata nafasi kuweza kuondoa vile vitu ambavyo vilikuwemo ndani yako. Ndani yetu kuna vitu vya thamani. Ndani yetu wokovu ni kitu cha thamani. Kitu cha kwanza ni wokovu. Na ndani yetu yupo Mungu Baba. Haleluya. Ndani yetu yuko Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wanakaa, hao ni watu wa thamani. Yesu akikaa ndani yako ni kitu cha thamani kuliko vyote. Kwa hiyo sasa, ili kusudi nguvu ya Mungu au uwepo wa Mungu usiondoke katika maisha yetu, ni lazima tujenge kuta zetu. Ni lazima tujenge kuta. Lazima tujenge kuta zetu. Na tujenge kuta kwamba kila wakati weka ulinzi, kila wakati fanya maombi, hakikisha kwamba hakuna dhambi yoyote ambayo inaweza ikaondoa au ikapenya ndani yako, ikaondoa uwepo wa Mungu. Kitu ambacho Mungu anachokichukia, ambacho Mungu huwa kinamfanya asikae pamoja na mwanadamu ni dhambi. Kitu kikubwa ni dhambi. Angalia maisha yako. Angalia maisha yako, hakikisha ya kwamba yako safi. Hujakosea, hukosei. Unatembea na neno la Mungu na Mungu wetu anatusaidia. Jenga ukuta. Jenga ukuta katika maisha yako. Usiruhusu vitu ambavyo havifai viingie katika moyo wako au viingie katika nafsi yako au viingie katika mawazo yako. Na unapogundua ya kwamba, maana sisi duniani ni wapitaji, pengine katika kutazama ukajikwaa, ukaona jambo fulani haliko sawa, ukashangaa kama vile linakuchafua au linakuhamisha kwenye mstari. Hebu iitie damu ya Yesu ambayo inanena mema kwa ajili ya watakatifu. Usiruhusu ukuta wako ubomoke. Makwazo, usiruhusu makwazo yakabomoa ukuta wako. Usiruhusu dhambi iwayo yoyote ikabomoa ukuta. Shetani ni mwindaji mahiri. Siku zote huwa anasema shetani ni mwindaji mahiri. Shetani huangalia nafasi ndogo katika maisha yako, yeye anachukua ni nafasi kubwa. Yeye anaiona ni nafasi nzuri kwako kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu thamani yako. Kitu kidogo sana ambacho wewe unaweza ukafikiri kwamba ni kitu kidogo, hakiwezi kuniletea madhara yoyote, kwako shetani kwake ni chance ya kuweza kuingia na kuharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kitu kikubwa sasa, angalia ni kwamba kila wakati hakikisha ukuta wako uko salama, ili shetani asipate nafasi ya kuingia na kuharibu thamani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Utaniuliza ni kwa nini, inawezekanaje? Tuko chini ya jua. Ni kweli tuko duniani na dunia imeharibika, lakini bado Mungu kwetu ni Mungu mwaminifu, kwa vile tunaye ndani yetu. Kazi kubwa ni kulinda Mungu asiondoke katika maisha yetu. Na tunapoona kama hali ya hewa haikai vizuri, anasema niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha. Kwa nini tunamwita? Tunamwita na kumweleza kwa sababu yuko ndani yetu. Atatueleza namna ya kujenga kuta. Unapoona kwamba ukuta umebomoka, basi tubu haraka sana iwezekanavyo, wala usingoje kesho, wala usiseme kwamba niko barabarani mpaka niende nyumbani nikapige magoti. Ni pale pale, kwa sababu yeye yuko ndani yako. Mwambie Baba, unisamehe, unitakase kwa hili nimejikwaa, naomba unitakase, naomba unisamehe. Na kuna neno jingine Paulo alifundisha akasema hivi, muwe na hasira lakini msitende dhambi. Na wakati mwingine Yesu mwenyewe akasema kwamba muwe na hasira lakini jua lisichwe mngali bado na uchungu katika mioyo yenu. Yapo mengi ambayo yanaweza kusababisha wewe kuwa na uchungu au kakasirika. Kwa mfano, mtu akakukwaza ghafla, umekwazika kama mwanadamu kwa vile uko chini ya jua. Kwako kukwazika pale haijawa dhambi, lakini kama hilo swala litakuchukua siku nyingi ukiwa umekwazika, kwako inakuwa ni dhambi. Haleluya! Kwa hiyo unapogundua kwamba nimekosea, nimekwazika, basi itie damu ya Yesu ikutakase na kukuosha. Damu ya Yesu iko kwa ajili ya kututakasa na kutuosha, ili tuweze kujenga kuta zetu ziwe salama na Bwana aweze kukaa ndani yetu, na vile vitu vya thamani ambavyo Yesu alikuja kuvirejesha ndani yetu vikae ndani yetu kwa usalama. Bwana apewe sifa sana. Na kwa wakati huu mzuri ninashukuru kwa sababu umenisikiliza kwa neno hili. Ninaomba jenga kuta yako, jenga kuta zako sawasawa, ili kusudi Bwana aweze kutunza thamani yako. Mungu akubariki sana. Na ninapenda kurudia tena kutaja namba yangu ya simu ni 06 72 72 33 5027. Niko pale Makoka Emmanuel Assemblies. Ninakualika katika ibada zetu. Karibu sana na Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.